Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tujadili hapa kuhusiana na masuala ya utaratibu wa kusaini mikataba, ikiwa tumeshuhudia kama taifa migogoro kadhaa katika mikataba, lakini utofauti pia baada ya mikataba hiyo kusainiwa, changamoto ambazo zinajitokeza mara baada ya migogoro hiyo kusainiwa, na ni muhimu kufahamu utaratibu ni upi, na je, mikataba hii inapitiwa hapo kabla au changamoto ni zipi hasa ambazo zinapelekea kama taifa pia kuingia katika mikataba ambayo baadaye ama baada ya tathmini inaonekana kama ni mibovu ama ina changamoto kadha wa kadha. Good luck.
Haya, tutakupa tu mifano kadhaa na uweze kufahamu msingi wa hiki ambacho tunajadili hapa. Hivi karibuni kumekuwa na sakata la serikali ya Tanzania kukubali kuilipa kampuni ya Australia Indiana Resources Limited fidia ya dola milioni 90 za Marekani sawa na shilingi bilioni 237 baada ya kuafikiana kutokana na kampuni hiyo kunyang'anywa mradi wa Ntaka Hill Nickel wa madini ya sulfide ya nickel uliopo kule mkoani Lindi. Lakini katika historia utakumbuka kwamba tumeingia katika migogoro mbalimbali na purukushani mbalimbali za kimkataba. Unakumbuka mkataba wa IPTL na TANESCO, unakumbuka mkataba wa Richmond ambao pia ulisababishwa kuondoka kwa waziri mkuu katika nafasi yake na mikataba mingine. Hivi karibuni pia kulikuwa kuna mkataba wa uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam kati ya serikali ya Tanzania na DP World ya Umoja wa Falme za Kiarabu na mambo mengine kama hayo. Lakini katika mjadala huu sasa tunakukutanisha na wataalam ambao watatupa elimu wananchi wafahamu kwenye hii mikataba ambayo serikali inaingia, ni mambo gani ambayo yanazingatiwa, ni mambo gani ambayo yanaongoza pande zote mbili, na nini ambacho hakifuatwi kiasi cha kuona kwamba wakati mwingine serikali inaingia hasara ya kulipa mabilioni ya shilingi ama kupata hasara ya mabilioni ya shilingi kutokana na changamoto ambazo zinatokea katika mikataba hii. Kwa hiyo kwanza tumemwalika wakili Edson Kilatu. Huyu ni wakili wa kujitegemea, moja kati ya wanasheria maarufu hapa nchini. Karibu sana Kilatu.
Asante sana.
Lakini vile vile yupo Godwin Ngondwe, huyu ni mhadhiri wa masuala ya diplomasia, ni mtaalamu na mchambuzi pia wa masuala ya diplomasia na ushirikiano wa kimataifa. Na kwa sababu mikataba hii mingi inahusisha Tanzania na aidha nchi nyingine ama kampuni ambazo zinatoka katika mataifa mengine. Kwa hiyo hapo moja kwa moja diplomasia inaingia. Karibu sana Gonde.
Asante Goodluck.
Lakini kwanza tuanze na muktadha wa kisheria. Sheria za nchi yetu kuhusu mikataba zina miongozo gani hasa kwa muhtasari? Lakini kabla hatuja kusikia Kilatu, labda tuanzie kwa Gonde, wakati maiki yako pia unaiweka sawasawa. Wakati mwingine tunaona ni masuala ya ushirikiano kati ya Tanzania na makampuni ya nje ya Tanzania na nchi nyingine. Kwenye mikataba ina nafasi gani hasa katika kuimarisha diplomasia, lakini pia uendelezaji wa gurudumu la maendeleo ya nchi?
Goodluck, asante. Kwenye diplomasia mkataba tunaita ni moja ya chanzo cha sheria za kimataifa, na mkataba wowote unaweza kusainiwa kwa consent au kwa maamuzi binafsi ya pande mbili, ambazo pande moja na pande mbili inaweza kuwa ni nchi au dola, inaweza kuwa dola na jamii nyingine ya kimataifa ambayo inaweza kufikia kukubaliana juu ya jambo fulani. Kwa hiyo ni harakati na hatua fulani ambazo zinafanyika zinazopelekea hilo jambo likafanyika. Na mpaka zinaweza kufanyika manake pande mbili zinaridhia. Ni mchakato ambapo mmeridhia tangu hatua ya awali ya kujadili terms ambazo ziko kwenye mkataba, kukubaliana kwamba mmekubaliana terms hizi ziende na mmekubaliana kutokubaliana, mpaka mnapofika kusign na kuratify, yani mmekubali kusign na kuibadilisha kuwa sheria kutokana na sheria zenu za ndani. Manake mmekubali kutumika mkataba huo kama sheria baina yenu.
Ndio.
Kwa hiyo pande yote ambayo inaamua kuvunja, manake inatia itilafu uhusiano na ushirikiano ambayo nchi inaweza kuingia na mwanachama mwingine.
Sasa tuje sasa kwa Kilatu. Kilatu pia amekuja na katiba na bila shaka tutupisha kwenye miongozo mbalimbali ya kisheria ambazo zinaiongoza nchi yetu tunaposaini mikataba mbalimbali. Karibu.
Nashukuru sana.
Swala la mkataba ni swala la kisheria na ni swala kwa sababu inagusa nchi, maanake ni swala la kikatiba pia. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Tanzania ibara ya 59, mtu ambaye amepewa jukumu na wajibu wa kuishauri serikali kwenye mambo yote ya kisheria ni mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo tunategemea kama tunazingatia utawala bora na utawala wa kisheria na utawala wa kikatiba, hatutegemei kama kuna jambo lolote litafanyika ambalo linagusa sheria au mikataba, iwe ya ndani iwe ya kimataifa, bila kuhusisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunategemea kifanyike, lakini changamoto ambayo naiona pia kwenye mfumo wetu, kwa hiyo tuna katiba lakini pia tuna sheria ambayo inaanzisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa maana The Attorney General Discharge of Duties Act. Hii ni sura namba 268 ya sheria za Tanzania. Sasa ukiangalia maneno ambayo yanatumika kwenye hizo zote, maneno ambayo yametumika ni kushauri, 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 kushauri. Sijaona kifungu ambacho kinasema wakishauri wasipozingatia nini kitakuwa kifanyike. Na kumbuka pia kwa mujibu wa katiba yetu, ushauri ambao unatolewa haumfungi anashauriwa. Kwa anaweza kashauriwa asiende kama alivyoshauriwa. Kwa hiyo kuna changamoto. Kwa mimi nafikiri tatizo linaanzia kwenye katiba na linaenda mpaka kwenye sheria ambayo inaanzisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tungetakiwa tuhakikishe tumejiwekea utaratibu kwamba mwanasheria mkuu wa serikali anavyokuwa ametoa ushauri au maelekezo ambayo yanasimamia mambo ya mikataba, hao wanasiasa ambao wanasaini mikataba walitakuwa walazimishwe kwamba wahakikishe wanazingatia hiyo, kwa sababu sitegemei kwamba mwanasiasa atakuwa na ufahamu zaidi wa mikataba kushinda mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa sababu kumbuka, mujibu wa katiba yetu, mwanasheria mkuu wa serikali ni mtu anateuliwa akiwa na sifa kubwa kushinda hata jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania, kwa sababu jaji anaweza kateuliwa miaka 10 akiwa na uzoefu wa miaka 10 hata pungufu ya hiyo.
Yes.
Mwanasheria mkuu wa serikali lazima awe na uzoefu usiopungua miaka 15. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni serious sana. Sasa tunajaribu kuangalia kwa nini sheria zetu zimeruhusu kwamba atashauri atashauri na hailazimishi kwamba yule ambaye hajazingatia ushauri wake afanye nini. Kwa hiyo nafikiri changamoto ipo hapo. Kwa hiyo tumeweka mwanya ambao tumeona mara nyingi wanasiasa wanautumia, unakuta wameenda kusaini wakati mwingine bila kuzingatia ushauri ambao unatolewa na ofisi ya
Na nani anaruhusiwa kusaini mkataba wa nchi ama wa taasisi ya serikali kwa mujibu wa sheria?
Wa nchi.
Sasa kwa kawaida yategemea na level ya mkataba. Mikataba mfano kama unagusa labda nchi nyingine kwa mfano, unaweza ukasainiwa na rais, unaweza ukasainiwa na waziri, lakini pia kwa mujibu wa Vienna Convention hata balozi anaweza karuhusiwa kasaini. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao wanaruhusiwa. Lakini mwanasheria mkuu wa serikali kwa sababu ni afisa mkubwa pia kwenye serikali, anaweza kupata kibali pia akasaini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hao mmojawapo kati hao wakisaini, maanake mkataba huo unaifunga nchi yetu.
Yeah.
Tutawajibika likitokea jambo lolote.
Na mkataba huu ambao una sign kwa niaba ya nchi ya mataifa, bila shaka yote inatakiwa isimamie maslahi ya hilo taifa. Kwa nini baadaye changamoto zinakuja kuonekana kama kuna mambo ambayo yanakuwa hayako sawa?
Mimi nafikiri kwanza sitegemei sana kwamba tuna swala la competence. Nafikiri kuna changamoto pia uzalendo. Uzalendo, uwajibikaji pamoja na maadili wakati mwingine, kwa sababu huwezi ukanituma mimi niende nikasaini mkataba afu nikatumbukiza nchi yangu. Yaani kama nipo serious na na uzalendo na naipenda nchi yangu. Kwa ninavyosaini mkataba, cha kwanza nitaangalia mkataba huu unaleta tija gani katika nchi, unaleta faida gani kwenye nchi. Kama nikiona mkataba huu hauna faida kwenye nchi, unaenda kuathiri nchi yangu, siwezi nikasaini mkataba wa design hiyo. Au na masharti ambao kwa vyovyote vile utakuja kuigharimu nchi baadaye. Na tumekuta mikataba mingi ambayo tumeingia design hiyo. Mnaingia mkataba ambao mmeshajifunga kiasi kwamba hata ikitokea la kutokea mwezi mkatoka, na mkitoka mnaingiza hasara kwenye nchi, hasara kubwa ambayo imekuwa ikijitokeza. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo mara nyingi tumejikuta mnaingia mkataba kwa sababu ni mbaya, baadaye mkigundua kwamba tumeshayumba tayari na nchi inaendelea kupata hasara, mnajaribu kuanza kujinasua. Ukijinasua unakiuka mkataba. Ukishakiuka ndio hiyo unasikia tumeenda kulipa bilioni ngapi.
Aha.
Sasa haya inatokana na hiyo, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuangalie ni wapi ambapo tumeteleza, baada ya kuangalia ambapo tunajikwaa.
Sawa.
Kwa hiyo mara nyingi sisi tumeangalia zaidi tulipoenda kudondokea, baada ya kuangalia ni wapi ambapo tulikuwa tumejikwaa. Kwa hiyo ni changamoto.
Kwa hiyo hoja yako hapo ni swala la uadilifu.
Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu nafikiri changamoto inaanzia kwenye msingi, kwenye sheria, msingi kwa maana ya katiba yenyewe, kitendo cha kuruhusu kwamba wanashauri na hawasemi kwamba mtu asipozingatia ushauri afanywe nini. Kwa hiyo nafikiri tungeweka kipengele kwamba waziri au kiongozi mwingine yoyote anayesaini mkataba kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kama asipozingatia ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali, nafikiri nitakuwa hatua ziweze kuchukuliwa dhidi yake.
Ndiyo. Kwenye makabrasha ya Kituo cha Kimataifa cha Usuluhishi wa Migogoro ya Uwekezaji ICSID tumeadhibiwa. Rungu lao limetupitia mara kadhaa. Hii ya Indiana Resources sio ya kwanza, Gonde. Na tunafahamu hichi ni kituo ambacho kinajumuisha mataifa mengi duniani. Kuingia katika mkumbo huu wa mara kwa mara wa kupewa adhabu ya, ni kama adhabu hivi ya kulipa fidia pale ambapo hatujafuata mikataba ambayo tumeingia, inatuweka katika picha gani ya sura gani ya kimataifa? Kwa sababu ni swala la kimataifa.
Ya kimataifa ni kweli, wala pia haitakuwa mara ya mwisho, kwa sababu nchi imesha saini mikataba mingi, na wala sisi pia hatutakuwa wa kwanza katika maana ya kwamba ya kuadhibiwa, kwa sababu kuna mikataba ambayo ina muda mrefu sana. Watu wanaweza kusaini mikataba miaka 100, watu wakasaini miaka 30. Kwa hiyo unakuta ni serikali ya awamu ya kwanza ilisaini, tunakuja kuona madhila sisi wa serikali labda ya awamu ya sita. Tukasaini sisi wa serikali ya awamu ya sita, wakaja kuona watoto wetu huko
Kwa sababu hii adhabu ya sasa hivi pia ilikuwa ni ya serikali iliyopita.
ni ya nyuma. Shida kubwa wakili ameelezea hapa, watu wanasaini mikataba kusuluhisha tatizo linaloonekana kwa sasa. Kwa hiyo mnatafuta kutatua changamoto ya sasa bila kuwa na stadi ya muda mrefu kwamba madhara yake kwa miaka 20 itakuwaje. Na ndio maana mnaingia mnapata pesa au mnaingia mnapata contract fulani, mnakuwa mmesuluhisha shida ya muda huo. Lakini baadaye mnapokaa mkatafakari au baadaye mmesuluhisha shida ile pakatokea shida nyingine, ndipo mnakuja kugundua changamoto ya kwanza ilikuwepo katika mkataba. Na huwezi tu mkaingia kwamba mna cancel mkataba. Ingawa nchi inaweza kuamua kucancel mkataba, yani kuenda kinyume na mkataba, ikapelekea adhabu kama hizo, kama imejiridhisha kwamba faida za kuvunja mkataba huo mtapata tu adhabu ya kulipa pesa, lakini mtakuwa mna faida ya kuwa na uhuru binafsi au ya kufanya mambo mengine kutokana na ahueni mtakayopata kwenye mkataba huo. Kwa hiyo ipo pia room ya kuvunja mkataba kama serikali imejiridhisha kwamba kwa kuvunja mkataba huo kuna faida nyingi ukiondoa hasara ya kulipa kiasi kile ambacho upande wa pili wametaka kulipwa.
Kila naam.
Na nataka niulize hapo hapo unapokuja kwenye swala la kulipa sasa. Hizi fedha zinalipwa kwa utaratibu gani kwa mujibu wa sheria? Kwa sababu tunafahamu kwamba wakati mwingine zinakuwa hazipo kwenye bajeti. Zinatoka, serikali inatoa wapi hizi fedha za kwenda kulipa hii mikataba ambayo inavunjwa na baadaye tunaamriwa kulipa fidia?
Ya, inatoka kwenye, ni hela walipa kodi, kwa hiyo inatoka kwenye hazina. Serikali haiwezi kuwa na chanzo kingine nje ya ile ambayo ipo kwenye hela zetu za walipa kodi. Kwa hiyo wanachofanya ni kwamba, kwa sababu mkikubaliana haimaanishi kwamba mnaanza kulipa kesho. Serikali inaweza kukubali kwamba tumekubali kulipa hilo deni, lakini tunaanza kulipa baada ya muda fulani. Kwa hiyo kama haikuwepo kwenye budget, maana yake wanajua inavyokuja labda budget nyingine wanaweza kalipa hapo. Lakini pia kama kulikuwepo na hela nyingine kwamba kuna jambo unaweza kusitisha jambo moja ili wapate kulipa hiyo, pia wanaweza kufanya hivyo. Kwa ni jambo la kiutawala linawezekana, itegemee na wakati wa hali ya kifedha imekaaje.
Kuna lolote ambalo sheria inaelekeza pale ambapo inabainika mkataba ambao umeingiwa ulikuwa mbovu au ulikuwa na changamoto, uwajibikaji, sheria inaelekeza kuhusiana na hilo?
Ndio. Ya, ndio kitu ambacho nimekizungumzia nikiangalia kuanzia katiba yenyewe inazungumzia tu mambo ya kushauri. Sheria ambayo inaanzisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, the Attorney General Discharge of Duties Act, na yenyewe inazungumzia kushauri tu. Haisemi kwamba inavyotokea mtu ameenda kinyume na ushauri au ametengeneza, ameingia mkataba unaogharimu taifa, nitakuwa tufanye nini. Kwa hiyo tumeona mara nyingi umeishia uwajibikaji wa kisiasa. Unakuta kama ni waziri labda ameishia labda kujiuzuru uwaziri, halafu akishajiuzuru sisi tumepata hasara mabilioni kadhaa. Inakuwa ni nini? Hiyo inatosha? Mimi nafikiri lazima tuweze kujitafakari. Ndio maana nimesema tupitie mifumo yetu ya kikatiba, tupitie mifumo yetu ya kisheria ili tuweke utaratibu. Mtu ikibidi afilisiwe kwamba imefika mahali umetuingiza hasara, kwa nini tukuache bwana? Kama na mali tunachukua mali zako na wewe mwenyewe tukushtaki kijinai, tufike mahala tuwe na uchungu na nchi yetu. Baada ya kuacha rasilimali za nchi yetu mara nyingi zimekuwa zikichezewa sana. Tumekuta changamoto nyingi. Wewe ukiangalia toka ile mikataba ya rada, zilikuja kashfa hapa zilikuwa kubwa tu. Tukaja sije mara ndege, tukaja tumenunua vitu gani, vyote vimeleta kashfa katika nchi hii. Lakini mwisho wa siku hela yetu iliishia wapi? Hela haijarudi. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wetu umeacha mwanya, kuna ombwe katika mfumo wetu wa kisheria na mfumo wetu wa kikatiba. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka tuone tunaliangalia ili tuwe na uwezo wa kubanana kisheria kwamba ukitusababisha hasara Tukuchukulia hatua.
Na unadhani hilo Na unadhani hilo ombwe labda inaweza ikawa sababu ya hata umakini katika kuliendea ama mikataba hii kusainiwa, inaweza ikawa imepunguza kuwepo kwa hilo ombwe?
Unajua ukishakuwa na kwanza binadamu unajua ameumbwa ni mbinafsi. Kuna egoism ya binadamu. Yaani kwa nature binadamu anaweza kaangalia kama kuna kitu anaweza kupata akajiangalia. Lakini ukitengeneza mifumo ambayo ni mzuri inaizuia ile hali yake ya ubinafsi, kwa sababu ataona kabisa nikijiingiza huko kuna moto unakuja utaniwakia.
Inaidhibiti.
Kwa hiyo usimwamini mwanadamu kwamba busara yake itatosha kama hujamwekea misingi mizuri. Kwa lazima uwekee misingi ili hata akiwaza ubinafsi wake ajue kabisa hapa nitaishia kwenda jela, nitaishia kufilisiwa mali zangu. Kwa hiyo akiona hilo ataona hapa nitakuja nisababishe watoto wangu wabakie hawana baba mtaani. Hawezi akacheza, ataona ni kitu ambacho ni serious sana. Kwa hiyo bila kufanya marekebisho, mageuzi ambayo ni makubwa ya mfumo wa kisheria, tutakuwa tunacheza mark time. Yaani itakuwa kila wakati tunakwenda watu wanakula. Kwa sababu mimi kama nitapiga hela, mimi nikawa waziri, nikapiga bilioni zangu 500. Halafu kaniambia nijiuzuru waziri peke yake. 500 sizipo, maisha yanaendelea. Halafu baada ya rijimu nyingine ikija naweza nikapata uwaziri pia. Yaani uwezekano upo.
Anaweza akaja rafiki yako tena Bwana Gonde akakurudisha.
Mtu akija unakuta nimerudi kwenye kiti tena.
Na 500 unayo.
Unaendelea unapiga
Au nimepata ubalozi na 500
Na 500
tena
yangu ipo.
yako.
nyingine 200.
Sasa watu wakikaa wanasema bwana, kumbe kwenye serikali ukipiga unakuwa vizuri, bado unaweza kupata nafasi nyingine, haina shida.
Inarudi.
Sasa tufike mahala tungekuwa tunaweka hiyo, na mtu ambaye aliwahi kujiuzuru kwa kashfa hizo asiruhusiwe hata kupewa cheo kingine. Tuchukue hatua ambazo ni serious ili watu wakiangalia waseme sasa nchi imekuwa serious sana na rasilimali zao. Kwa hiyo unaona kumekuwa na tatizo. Lakini kingine ambacho nakiona pengine pia nafasi ya bunge, hasa hii mikataba ambayo inagusa rasilimali. Mwaka 2017 tulitunga sheria za kulinda rasilimali za taifa ambazo zina mambo mazuri mengi sana, zikitaka nafasi ya bunge kusimamia mikataba kufikishwa kwenye bunge, uwazi kwenye mikataba.
Rasilimali za taifa. Yes.
Kwa unakuta kuna mambo mengi hapo, lakini unakuta ile sheria pia kuna vipengele vimesharekebishwa sasa kuondoa. Umeona, mikataba haiweki uwazi tena kwenye bunge, bado imekuwa changamoto. Na bunge wakati mwingine
Na hiyo ya kutokuweka mkataba wazi, kutopeleka, kwa sababu tulishuhudia pia hapa mkataba moja kati ya mkataba ambao ulipigiwa sana kelele ulianza kwa kuvuja hivi, yani ni kwamba watu walipata document ikiwa bado
yeah. Yes.
Nakala
haiko kwenye public domain, haijawekwa kwenye kwa umma.
wazi kwa umma.
Huu swala la uwazi, kuna mazingira ya kisheria yanazuia uwazi usiwepo, ama ni umekuwa tu ni utashi wa
Na
Utashi.
viongozi kutoweka wazi mikataba?
tuna sheria ambayo inataka iwekwe wazi. Na nakumbuka hata kwa mfano kwenye mikataba hiyo ya bandari walisema mikataba mingine midogo itakavyokuja ya host government agreements ingewekwa wazi. Lakini hadi sasa hivi achia tu uwazi wa sisi mtaani, hata kwenye bunge kwenyewe bado haijawa wazi. Sasa unajua ukiweka vitu gizani maana kunazuia uwajibikaji, accountability haiwezi kawepo. Ili watu wao wanaweza kuchunguza na wakagundua taifa linaenda kuzama au halizami, ni lazima waonyeshe ili wajue kwamba tumeingia labda mikataba au makubaliano ya aina gani.
Yeah.
Sasa kitendo cha kutokuweka ni vitu ambavyo vinaanza kutugharimu kama taifa. Kwa hiyo unakuta tumetunga sheria nzuri, lakini hata hiyo nzuri bado tumeshindwa kuitetea. Sasa ndio maana nasema labda pengine nafasi ya bunge lijaribu na wenyewe kujitafakari kwamba je, limetimiza wajibu wake kwa kiwango ambacho Watanzania tunategemea liweze kutimiza. Kwa sababu serikali inawajibika kwa bunge. Bunge ndio lihakikisha linaletewa mikataba, mikataba haijaletwa. Bunge lina nafasi ya kuwajibisha serikali. Kwa nini labda halichukui hatua zozote? Nafikiri pia kuna changamoto. Je, mifumo yetu ya bunge ina changamoto gani? Kwa nini tumeshindwa kutumia mamlaka? Kwa nini tumeshindwa kung'ata? Je, tuseme halina meno, kitu ambacho hatuamini? Bunge lina meno yote kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ya kuweza kujitafakari ili tuone tuna uzalendo kiwango gani kwa ajili ya kulinda rasilimali za taifa letu.
Yes.
Godwin, awali uligusia taswira ya migogoro ya mikataba kwenye nchi na namna ambavyo inatazamiwa. Inakuwa na athari yoyote kwa taifa husika?
Ndio Hilda, unajua mnapoamua kufanya mkataba, labda tuje kwenye mkataba wa Vienna wa mwaka 1961 ambao uliestablish makubaliano ya kidiplomasia. Na kwenye hii diplomasia inagusa maeneo yote ikiwemo ushirikiano katika nyanja za uchumi, biashara na kila kitu. Na nchi inapoamua kufanya ushirikiano na nchi fulani, manake inaruhusu wataalamu wa pande zote mbili kuingia makubaliano ya eneo lolote. Unapoona ziara zinafanyika, labda rais anafanya ziara rasmi sehemu fulani, moja ya shughuli inayofanyika ni kutiliana saini mikataba 5, 10 juu ya maeneo fulani.
Saini.
Wanaposainishana makubaliano yale, Wataalamu wanakwenda wanakaa chini ya Wizara ya Mambo ya Nje, kuanzia ngazi labda kama mnataka kujadiliana masuala ya bandari, masuala ya kilimo, masuala ya nini, panatoka wataalamu hao, mnakaa ndani, mnaangalia maslahi ya nchi, mnaangalia zile terms, baadaye wanakuja wale wenzenu, hivyo hivyo mpaka mchakato wa mwisho kabisa mnakuja kukubaliana yale makubaliano ambayo wakuu wa nchi walikaa na mawaziri wakakubaliana, basi nyinyi wataalamu mmefikia ABC. Hiyo ni mikataba mikubwa. Sasa kuna hii mikataba ya kibiashara ambayo tunaona kwamba nchi inaweza kuingia na kampuni, nchi ikaingia na nchi nyingine, ambapo anayesaini anasaini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ikitokea baadaye mmeona kwamba kuna room ya kuvunja mkataba huo, na vipengele vinatakiwa viandikwe mule ndani, kwa sababu hamwezi tukuwa na mkataba ambao hauelezei room ya kuvunja mkataba huo. Kwa hiyo kama pakitokea kuna room ya kuvunja mkataba na ikafuata utaratibu wa kisheria, hakuna shida hiyo, manake mtakubaliana na matokeo ya uvunjwaji wa mkataba huo. Lakini mkaenda bila kufuata huo utaratibu, au kwenye mkataba hapakuwa na vipengele vinavyoelezea room ya kuvunja mkataba huo, manake mnaharibu hiyo taswira ya nchi. Na ndio maana tunaona kwamba mnapopewa adhabu kwamba kwa kuvunja mkataba huu au kwa kwenda kinyume na makubaliano haya, kuna taasisi za kimataifa au zipo mbinu za kimataifa ambazo zinakupa mbinyo. Sisi ndege zetu zilikuwa zinashikwa kipindi fulani, ndege imeruka kwenda nchi fulani inazuiwa, haiwezi kwenda. Kwa nini? Kuna kesi ambayo mlitakiwa kumlipa fidia mtu fulani, hamjafanya hivyo, inabidi waziri atoke, mkafanye negotiation, mfanye hivi na hivi. Tayari nchi inafahamika kwamba kwa namna moja au nyingine haijakuwa serious au imeweza kukiuka haki za mtu fulani. Na kama inaweza kukiuka haki za mtu fulani kwenye hili, inaweza kufanya hivyo hata kwenye mengine. Kwa hiyo inaweza kuzuia kufanya mikataba mingine na mataifa mengine kwa kutumia reference ya kwamba mliweza kufanya makubaliano na taifa fulani mkaenda kinyume, sisi hatuwezi kuwa na amani kufanya makubaliano yenu na ninyi kwenye jambo hili.
Sasa na kimsingi kumekuwa pia na hoja ya kuhusu upatikanaji wa watu ambao tunasaini nao mikataba. Kwa mfano tuna mradi fulani ambao tunatakiwa tuujenge na tunatakiwa tushirikiane na nchi fulani ama kampuni ya nchi fulani. Upatikanaji wake pia na yenyewe imekuwa ni hoja ambayo imekuwa ikizungumzwa kwamba tunaona tu mikataba inasainiwa, hatujui utaratibu ambayo umepatikana kumpata huyu ambaye tunasaini naye mkataba. Sheria inazungumza nini kuhusu hili Kilatu?
Unajua sisi tuna changamoto kubwa sana kwenye mambo ya tenda. Tuna sheria nzuri sana ya tendering. Yaani imeweka utaratibu kuanzia utangazaji wa tenda, atapatikaneje, mmoja asiporidhika na atakuwa afanyeje. Kila kitu kimeweka vizuri. Kwa hiyo changamoto ambayo inakuja ni ile ile kwamba sheria ipo. Je, nisipozingatia sheria nafanywa nini? Yaani hiyo ndio changamoto. Kwamba mikataba haya makubwa nakuta labda mtu naagiza tenda labda ya kupata bilioni 200 300. Mtu akipigwa 10% anaweza kajilipua kwa sababu anajua hakuna madhara mengine ambayo yatakuja.
Anafanya single sourcing, yani ana
Anaweza akapiga tu pale anamwambia single sourcing, lakini ukiangalia unakuta mazingira ya kufanya single sourcing hayakuwepo. Lakini anajua kwamba hata nikifanya hivyo nitakula hela zangu, hamna kitu nitafanywa. Zaidi zaidi naweza nikahamishwa tu labda idara au wizara kutoka sehemu moja nikapelekwa nyingine. Maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nafikiri tunarudi pale pale kwamba kuna haja ya kuhakikisha tunawajibishana vya kutosha. Kama ni mtumishi wa umma, labda wewe ni katibu mkuu umefanya jambo hilo, au ni mkurugenzi umefanya jambo hilo, nafikiri tufike mara mtu afukuzwe kazi na hatua zingine zichukuliwe. Baada hapo wengine wataogopa, lakini kama anahamishwa tu kutoka halmashauri moja akapelekwa halmashauri nyingine au wizara moja kwenda nyingine na hela nimeshakula tayari, mbona sio tatizo? Na by the way nikihamishwa nalipo tena na uhamisho, kwa nitakuwa nimetengeneza dili nyingine. Kwa hiyo unakuta tunazidi kuwa encourage watu kuendelea kufanya ukiukaji wa sheria kwa sababu hatujaonekana kama tupo serious sana. Kwa hiyo mimi naiona hiyo ni kitu ambacho imekuwa ni very serious challenge. Kwa lazima tuangalie. Kwa hiyo tatizo wakati mwingine si sheria. Na mimi nimegundua matatizo mengi ya nchi hii yanakuwepo kwa sababu hakuna kitu mtu atafanywa baada ya kufanya jambo fulani. Nitatolea mfano tu mdogo. Pamoja na Mheshimiwa Rais amezungumzia sana kwa mfano kwenye haki jinai. Rais amelalamikia mara nyingi, amekumbusha sana kwamba watu wasishikiliwe kwenye polisi bila kufuata taratibu. Ili unaweza kaamini mpaka sasa hivi nazungumza kuna watu wanakaa siku 30 kwenye kituo cha polisi. Sheria inataka ndani ya masaa 24 au ameshafikishwa mahakamani. Rais amezungumza mara kuzungumza, lakini ipo. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu hakuna mtu amewajibishwa. Yaani siku ingefika mara rais anasema bwana IGP niliagiza hapa, bado watu wanaendelea kushikiliwa IGP, naomba unipishe ukae pembeni.
IGP mwingine mpya akija hawezi karuhusu jambo likaendelea. Ni nani ambaye hapendi kulinda unga wake bwana? Kila mmoja atakuwa serious. Sasa ukiliacha likikaa hivi, watu wanaleta utani kwenye maisha ya watu, wanaleta utani kwenye rasilimali za taifa. Kwa lazima tufike mara tuwe wakali. Tukishakuwa wakali, tukiwajibishana watu wawili watatu, waliobakia wote wataanza kuogopa. Lakini kitu kingine ambacho nafikiri pia cha kuangalia hasa kwenye mambo ya mikataba, kwa mfano kwenye ofisi za wanasheria, changamoto nyingine ni kwamba wanasheria hawajapewa ulinzi wa nafasi zao, kwamba inafika wakati mwingine mtu anapewa shinikizo. Kwa mfano tutakumbuka wakati wa escrow waliokuwa wanasheria pale TANESCO walibidi, kuna wanasheria wawili waliamua kujiuzuru kwa sababu walikuwa wanapewa shinikizo, kitu ambacho hawaamini.
Yeah.
Sasa ni watu wangapi wana uwezo wa kustahimili mpaka akakubali apoteze kazi yake ajiuzuru kwa ajili ya kulinda maslahi ya taifa? Kwa hiyo wengi angeona bwana, kama wakubwa wamelazimisha tusaini, ngoja nitie wino, maisha mengine yaendelee. Sasa lazima tuwatengenezee ulinzi hao wanasheria ambao wapo, wale ambao ni wazalendo wanajitahidi kutimiza wajibu wao, tuwalinde, kwamba ikifika mahala akikataa jambo aandike kwamba nimekataa na asiweze kufanywa kitu chochote kwa sababu ametimiza wajibu wake.
Ndio.
Tusipowekea kinga hii, wanasiasa wana nguvu. Mwanasiasa ana nguvu sana, na anaweza kusema chochote hapa.
Anatoa maelekezo tu.
Akitoa maelekezo aweza ukapoteza kazi au ukatengenezwa mazingira ambayo ni magumu sana, au ukahamishiwa mazingira ya kazi ambayo utajuta kwamba kwa nini nilimbishia mwanasiasa wakati anaagiza. Sasa tufike mahala sheria iwe na nguvu kushinda siasa.
Apelekwa si wapi.
Lakini kwa sababu tulivyo, unakuta siasa ina nguvu kushinda sheria. Hili ni changamoto. Kwa hata ukiangalia hata ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali yenyewe, mwanasheria mkuu wa serikali ni independent kwa kiwango gani? Amewekewa ulinzi gani kwa mujibu wa katiba?
Yeah.
Kwa sababu mwanasheria mkuu wa serikali ni mtu anaweza kateuliwa asubuhi, jioni akaondolewa. Hana kinga yoyote. Ni tofauti na nafasi zingine kama CAG kwa mfano, yeye ameshawekewa kinga pale. Majaji wamewekewa kinga. Sasa hivi angalau hata DPP kwenye sheria ameshawekewa kinga kwamba uweze kumtoa mpaka mambo ya kinidhamu na taratibu zije zipite, lakini mwanasheria mkuu dakika mbili yote. Sasa je, fikiria kiagizo kwamba na labda wanasiasa wakubwa wameagiza kuna jambo hili tuna maslahi nao, tunaomba hebu saini hapa liweze kupita. Ataanza kubishana na mabosi wake. Sio rahisi, kwa sababu ana uhakika na kila mmoja anatamani ugali wa watoto wake ubakie. Ndio binadamu ulivyo. Kwa hiyo sio rahisi. Kwa tutengenezeane ulinzi ili awe bold, aweze kujiamini kwamba hili jambo mimi nimesema no. Na hata akisema no anajua na ulinzi wa nafasi yake anaweza kabakia pale. Kwa hiyo nafikiri lazima tuangalie hiyo.
Mifumo inanilinda.
Kwa hiyo namna mifumo ilivyo haiwezi kugarantii sana watu wakafanya vitu professional. Inatengeneza mazingira watu kuwa woga na kusababisha mambo ya siasa yawe na nguvu kushinda sheria yenyewe.
Tumeshuhudia mikataba inasainiwa mingi mingi, mikataba, hati za makubaliano ni vitu ambavyo tumevizoea hasa tunapoona kuna ziara za viongozi katika mataifa mengine. Inahitaji muda gani mpaka kufikia hatua ya kusaini mkataba wa nchi kwa ajili ya nchi? Kwa sababu tumeona ni kama imekuwa ni jambo ambalo linafanyika kwenye hali ambayo ni ya kawaida, normals. Yani inahitaji vitu gani hasa kama mtaalamu wa diplomasia, hasa pale ambapo inahusisha mikataba mikubwa ya nchi ambayo inabeba mustakabali wa rasilimali za nchi na maisha ya wananchi?
Good luck wanasema kwenye international law ambayo inabebwa kwenye sura ya kimataifa ya ushirikiano, treaty making is a multi-tiered process. Kutengeneza mkataba ni process ambayo kwanza haiishi, inakwenda kwa sababu mnatakiwa muendelee kunegotiate hata baada ya kusign. Mnakwenda kutokana na kipindi fulani, mnaona kuna mabadiliko ya hali, kuna mabadiliko ya, yani kuna mabadiliko mbalimbali yanaweza katokea, mnaweza kuendelea ku renegotiate kuhusu terms ambazo mlikubaliana hapo mwanzo. Lakini walau hatua ya mwanzo ni mnakuwa na nia ya kutaka kuingia makubaliano juu ya jambo fulani, na mnapokuwa na nia hiyo, manake mnaiwasilisha. Wakuu wanaweza kuongea, wakuu wa nchi wakaiongea kama mzaha tu au wakaongea kama serious. Kwa nini tusishirikiane kutengeneza kituo kimoja? Kwa mfano Namanga, one stop border. Kwa nini tusiwe na one stop border kuepusha hili na hili na hili? Ni makubaliano hayo tayari imekuwa ni wazo. Mnapokuwa na wazo mnakuwa na kunegotiation. Kwa negotiation patapatikana wataalamu wa masuala ya custom, watu wa taxes, watu wa nini, watu wa immigration, wataanza kujadiliana. Mtajadili, mtajadili, mtakubaliana. Mkishakubaliana mtasaini. Mkishasaini makubaliano hayo, manake kila nchi itayabeba kuyapeleka kwenye nchi yake.
Hiyo sasa inakuwa ni hati za makubaliano.
Hati za makubaliano. Mtapeleka kama kwa sheria zenu zinasemaje, kuratify, kuifanya kuwa ni moja ya sheria Kutumia bunge kuibadilisha makubaliano yale kuwa moja ya sheria ya ndani ya nchi yenu ambayo mtaweza kuimplement. Sasa ni process ndefu na ndio maana tunaona kwamba kazi ya balozi kubwa mojawapo ni kuhakikisha hayo mambo yanakwenda katika muktadha ambao ni chanya katika nchi yake. Kwa sababu balozi yuko pale kwa niaba ya kunegotiate. Yeye ndio chief negotiator kwa niaba ya nchi. Na kama bado hana hizo nguvu, hapewi hiyo hadhi, kwa sababu si mabalozi wote mna hadhi ya kunegotiate na kuamua na kusaini. Kuna ordinary ambassadors na extraordinary plenipotentiary. Hawa wana nguvu, wanaonekana kutokana na uwezo wao anaweza kujadiliana, kukubali, kuamua na kusaini kwa niaba ya nchi na kutujulisha kwamba nimeamua kufanya moja mbili tatu.
Kwa mfano kati yao mabalozi wetu tulionao 45, 46 kuna ambao wana hiyo hadhi.
Wapo. Kuna mabalozi ambao kuna baadhi ya vituo, yani kuna balozi lazima upewe hiyo hadhi, Uingereza, Marekani, Umoja wa Mataifa, na baadhi ya nchi hapo, Umoja wa Afrika, wewe unakuwa extraordinary plenipotentiary. Una nguvu ya kuweza kujadili na kuamua na kusaini kwa niaba yetu, lakini si kwa mikataba yote. Kuna mikataba mingine lazima ushirikishe nyumbani waweze kuamua. Kwa hiyo yote mnaamua kuyafanya, lakini kuna room ya kuendelea ku negotiate baadaye.
Vipi kuhusu ushirikishaji wa wananchi? Wananchi wanashirikishwa vipi kwenye mikataba hii?
Maana kwenye kulipa baadaye wanashirikishwa, ndo tunalipa.
Sisi ndo ametuambia hapa ni kodi zetu ndo tunalipia. Wakati mwingine mikataba yenyewe sisi hata hatujui ilikuwaje.
Lakini katika mikataba kuingia habari zinakuwa haziwafikii
Mimi nafikiri nafasi ya kushirikisha wananchi ipo, ingawa sio ya moja kwa moja. Wanatakiwa washirikishwe kwa kupitia, naona mtaalamu hapa amezungumzia kuna ratification kwamba mkishakuwa mmeingia makubaliano kwa mujibu wa ibara ya 63 ya katiba ya Tanzania ni kwamba makubaliano yote yakifanyika yanapelekwa kwenye bunge kwa ajili ya kuridhiwa. Sasa bunge likiridhia, maana yake ni kwa niaba yetu sisi
Wananchi.
ya
ambao
Ndo wananchi sasa
wananchi.
tumewapigia kura.
wameshirikishwa hapo.
Sasa changamoto ni kwamba je, bunge linafanya wajibu wake kwa kiwango ambacho kinakidhi matarajio yetu? Hiyo ndio changamoto. Na hiyo ndio hasara ya indirect democracy. Na kwa sababu karne hii hatuwezi kuwa na demokrasia ya moja kwa moja kama ya Ugiriki ile
Yeah, direct.
Ugiriki.
ambao watu walikuwa wanakutana
Kila mmoja lazima
Tupige kura.
watajadili kila nini, kitu ambacho sio rahisi. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba inapokuja swala la uchaguzi, watu wachague watu ambao wataenda kusimamia maslahi yao, kwa sababu tukipeleka watu ambao kidogo hawapo sensitive na maslahi ya wananchi, ndio unakuta mwananchi amepewa nafasi ya kushiriki kwa kupitia mwakilishi wake, lakini uwakilishi wake haujaweza kukidhi matarajio ya mwananchi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo lazima pengine tuweze kuiangalia. Kwa hiyo wananchi, mimi naweza kusema ushirikishaji fursa ipo, ila inatumikeje, hiyo ni changamoto ambayo tutakuwa tuendelee kuiangalia na kuijadili zaidi. Yeah.
Sawa sawa. Na katika hilo hilo la ushirikishwaji kwenye diplomasia pia kuna hiyo kwamba viongozi wanabeba hiyo sura ya nchi kwamba wanaweza kuiwakilisha nchi, lakini kuna namna ambavyo kuna kanuni za kidiplomasia ambazo zinataka kinachokwenda kusainiwa watu wa nyumbani wa feel kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya nchi yetu na nchi nyingine. Gold.
Ndio. Kwanza ipo principle moja kwenye diplomasia juu ya kusign na kuyaishi hizo terms of agreement. Ni principle inaitwa pacta sunt servanda, principle of good faith. Kuna baadhi ya mambo ambayo nchi mna sign. Tuchukulie mmekubaliana kupunguza, tuachane na masuala ambayo tunaingizana hasara ya pesa sijui na nini. Kuna makubaliano tu ya kawaida kwamba nchi zinakubaliana kupunguza uzalishaji wa gesi ya ukani au gesi fulani ambayo ina madhara kwa ubinadamu. Kwa hiyo tunakubaliana kwa mwaka mmoja tutapunguza kwa asilimia kadhaa. Mnaenda kusaini either ni Cairo au mnaenda kusaini The Hague au wapi, alafu mnarudi kwenye nchi zenu. Hakuna mtu anakuja kuangalia unapunguza kwa kiwango kile. Lakini wewe sasa unaanzisha kampeni ndani ya nchi yako. Kwa ile ile good faith ambayo mlikubaliana kule.
Yes.
Utaanzisha kampeni, utawashirikisha mawaziri wako, utawashirikisha watu wa chini. Kwa mwananchi ana feel kwamba jamani, tumeambiwa tusitumie tena mifuko ya nini, ya plastiki.
Plastic.
Lakini Marekani haji kuangalia kama hamtumii kweli mifuko, lakini nyinyi kama nchi mlisaini mkataba, mnaamua kuishirikisha. Hiyo tunaiona. Lakini shida inakuja kwenye hii mikataba ambayo inajumuisha masuala ya pesa sasa. Hiyo mara nyingi watu hawawezi kuifeel.
Mchele huu.
Wanakuja kuisikia pale ambapo kumekuja kutokea shida.
Changamoto.
Pametokea changamoto fulani kwamba sasa na wananchi wanaumia kwa sababu wanaona kwa nini tunalipa pesa nyingi? Unajua sisi ambao sio wanasheria, sisi mabodaboda huko mtaani, figures zile ndo zinatugusa tu.
Hii pesa tunalipaje?
Bilioni 200 kama hii sasa hivi.
Lakini serikali inakwambia kwani wewe inakuathiri vipi? Sisi tunalipa, sisi tunalipa kitu fulani. Lakini
Na kuna kiongozi mmoja akatuambia tutagongewa nani.
utagongewa mlango ulipe.
Kulipa.
Lakini dhana
Kwa hiyo tusiogope.
ya uongozi bora ni pana kuliko hilo. Ni kweli sioni kwamba kama nitatolewa hela mfukoni, lakini serikali inapofikia level hiyo, maanake hiyo pesa ingeweza kujenga hospitali ikanigusa. Hiyo pesa ingeweza kufanya shule ingenigusa moja kwa moja. Lakini kama inatumika kwenda kulipa madeni kutokana na mtaalamu mmoja ambaye tulimwamini aende kufanya negotiation kwa niaba yetu akakiuka kwa maslahi yake binafsi, nadhani hiyo haja ya kuangalia mifumo yetu na uwajibikaji si kwa haraka hivyo, lakini ni taratibu, inaanza na dhamira ya kiongozi, dhamira ya wafanya maamuzi. Wakianza kubadilika wao na kuanza kubadilishana wao, mpaka sisi wa chini tutaguswa na tutaweza kubadilika na tutakuwa na matokeo chanya tu.
Aha, tuhitimishe na Kilatu. Wakati nimekusikiliza unajenga hoja zako, unaonekana wewe mwenyewe pia unatamani kuona kwamba nafikia hatua sasa nchi inafikia mwisho wa haya mambo ambayo yamekuwa yakiligharimu taifa letu. Tumepita kwenye historia ndefu ya mikataba mikubwa kuwa na dosari nyingi. Sikumbuki ni mkataba upi mkubwa ambao haujawahi kuleta changamoto kwenye nchi yetu. Sikumbuki vizuri. Tumekuwa na Richmond, IPTL, tumekuwa na Indiana Resources na mingine mingi ambayo imepita hapa. Yote ule mkataba wa rada, mauzauza yalikuwa mengi.
Yeah.
Mambo yametokea mengi kweli kweli. Sasa kuna uwezekano wa kama taifa likasema sasa basi inatosha, tuanze kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba haya mambo hayatokei tena. Na ni hatua zipi hizo, Kilatu?
Ya, kama taifa tuna uwezo wa kuchukua hatua, lakini hatua ambayo ya msingi na ambayo itakuwa sustainable ni katiba. Kwa lazima tuhakikishe tunakuwa na katiba ambayo itakidhi matarajio ya wakati huu. Katiba hii tuliokuwa nayo unakuta ni katiba ambayo ilitengenezwa katika msingi wa kuaminiana. Iliundwa kipindi cha Mwalimu Nyerere ambayo tulikuwa tunaamini hana uwezo hata kuiba hata toni ya sukari hawezi kwa sababu ya uadilifu wake. Sasa ni kosa sana kutengeneza katiba kwa kuangalia kiongozi aliyopo, kwa sababu itafika mahala hawa Watanzania wanabadilika, halafu rais ni mtu mmoja na watu wengine wapo chini hapa, hawa wanawajibishwa vipi? Kwa hiyo ni jambo la muhimu. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka tutengeneze katiba ambayo sasa inakuwa na uwezo wa kutoa meno kwenye vyombo vya maamuzi kama bunge na kuwajibisha kila mtu anayekuwa amechezea nafasi yake aone anawajibika vilivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna haja, lakini pia hata sheria zingine, sheria ya makosa ya jinai lazima tuweze kuzipitia, tuangalie mtu aliyetumia nafasi yake vibaya anawajibishwa. Na sheria kwa ajili ya kutaifisha labda hata mali zao tuhakikishe tunaweka vizuri. Kwa hiyo nafikiri tukiboresha hiyo na mamlaka ya nafasi ya mwanasheria mkuu wa serikali tumpatie ulinzi, halafu asiwe anatoa ushauri ambao unachezewa, ushauri wake lazima uzingatiwe. Kwa lazima tufike, baada ya kusema labda kiongozi hafungwi kuzingatia ushauri wake, lazima tuseme atalazimika kufuata ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali kwenye mambo yote ambayo yanagusa sheria. Mambo ya kisiasa sawa, lakini ya sheria kwa nini asizingatie wakati huyu ndio mtu ambaye tumemwamini kuwa mshauri wetu mkuu na ndio mtu ambaye ni mtaalamu kwenye mambo ya sheria kwenye nchi? Kwa nafikiri kuna haja ya kuangalia. Tukifanya hilo, naamini tunaweza tukapiga hatua ambayo ni kubwa. Lakini la mwisho jingine pia ni swala la mindset. Lazima tuendelee kuchange mindset zetu, sababu kuna mengine sheria inakuwa nzuri lakini mindset yetu bado ina changamoto. Sasa mindset yetu tunaibadilisha vipi?
Kabisa.
Nafikiri labda wataalamu wa saikolojia pia na wa magonjwa ya akili watusaidie.
Kwa sababu sio tu katika level ya nchi, tusiwaseme sana tu viongozi wa serikali, hata katika level ya raia tu mmoja mmoja wa kawaida, mwananchi wa kawaida.
Yes.
Mtu unaweza mkakubaliana, umemkopesha, wakati wa kulipa anakuchenga,
Yeah.
Anakuchenga,
mtu
Na
anakublock.
umempangisha hataki kulipa kodi.
wapo pia raia wa kawaida ambao kiongozi akipiga hela, akiiba, akiwa na hela wanamsifia kwamba jamaa amepiga bingwa na hela nyingi. Sasa hiyo ni mindset. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kisaikolojia, lakini pia wataalamu wa magonjwa ya akili wanaweza kutusaidia.
Akiondoka bila chochote.
Pengine kuna tatizo hilo pia kwamba watu haiwezekani nchi ikaibiwa wakaona kawaida.
Kabisa. No, alizungumza pia CAG kwenye ripoti yake. Ripoti yake aliyotoa hivi karibuni. Alizungumza CAG akasema kabisa kitu alichogundua katika haya mambo yanaendelea ufisadi ni changamoto ya afya ya akili.
Yeah.
Alizungumza kabisa kwenye ripoti yake.
Exact.
Kwa hiyo ni jambo ambalo limefanyiwa utafiti na lipo kwenye ripoti ya CAG.
Exact. Kuna haja. Yeah.
Kwa hiyo nawashukuru sana, pengine inahitajika kazi kubwa ya kufanya ili kubadilisha haya mambo.
Asante sana.
Asante sana Gonde. Shukrani sana.
Asante Yolo. Asante.
Muda mrefu Hilda hatujamuona Gonde.
No. Nipo.
Amekuwa akipambana.
Nipo.
Tunamtakia kila heri katika mapambano.
Tunakutakia kila la heri kwenye mapambano yako kaka.
Asante. Asante.
Kila tunakushukuru sana pia.
Asante sana, asante sana.
Tunakutakia kila la heri kwenye kesi zako. Tutasikia tu kwenye vyombo vya habari Kila la heri, asante sana.
Nashukuru sana.
Naam, Edson Kilatu, wakili wa kujitegemea, mwanasheria maarufu hapa nchini, lakini pia Godwin Ngondwe, mhadhiri wa masuala ya diplomasia na mchambuzi pia maarufu wa masuala ya diplomasia hapa nchini. Tumekuwa nao tukizungumza hapa kuhusu namna gani nchi inaweza ikaondokana na hizi changamoto za kusaini mikataba ambayo inaleta hasara na baadaye inaleta changamoto nyingi, migogoro ya kisheria na kugharimu pia rasilimali za taifa. Bila shaka wametoa masuluhisho hapa ya kina ambayo mamlaka inaweza ikayatumia kurekebisha mambo yanavyokwenda. Tunakamilisha hivyo na tutarejea baada ya mapumziko.